Chochote unachokitaka. So unarekodi hapo? Namna unachokitaka chochote katika maisha yako. Umenipata? Nataka niwafundishe. Yaani ni namna ya kupata chochote unachokitaka. So umenipata? Okay, sawa. Tuanze sasa na Mama B. Twende, somea Waebrania. B Waebrania,
Waebrania 2:2-3. Bwana akamjibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika kibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Bwana akamwambia, iandike nini? Njozi. Andika ndoto yako. Ukaifanye nini?
Iwe wazi sana.
Wazi. Umenipata? Wazi. Wazi.
Yeah.
Kwenye kibao. Umenipata?
Ndio.
Ili yoyote anayeisoma aisome kama nini? Maji. Yaani manake maji. Nina furaha namshukuru Mungu, kipato changu ni milioni 23 kwa mwezi kupitia BF Suma. Nina furaha namshukuru Mungu, iwe wazi. Ndio njozi imeandikwa kwenye Biblia. Umenipata? Manake ukitaka kufanikia ndoto yako, kitu cha kwanza inabidi uiandike. Wapi? Kwenye kibao. Wapi? Uiandike iwe wazi, isomeke. Halo? Na uisome kama nini? Maji. Maji unajua yanavyotiririka, unaisoma. Hiyo ni sheria namba 1 ya kupata chochote unachokitaka. Hajasema hivi, hii njozi yako iweke iwe siri, usiwaambie watu watakukatisha tamaa. Iweke wazi. Waisome. Umenipata pointi yangu eh? Ndio maana mtu yote anasema mimi nafanikiwa mimi duniani mimi nitatisha sana. Kuna mtu anaitwa Muhammad Ali alikuwa anasema mimi I'm the greatest, I'm the greatest, na jamaa amekuwa great kwa kweli. Umenipata eh? Ndio tunaelewana eh? Twende sasa. Twende kwenye nini? Kwenye wa pili, Marko.
Yesu akamwambia, ukiweza yote. Yesu akamwambia, ukiweza yote yanawezekana kwake.
Aaminie. Imesema yote yawezekana kwake aaminie. Haijasemwa yote yawezekana kwake amwaminie Mungu. Aaminie. Maana yake yoyote ambaye anaamini anaweza. Maana swali hapa. Okay? Sasa kama hiyo ndio formula. Okay? Kwamba yoyote anayeamini, yoyote akiamini tu anaweza. Hajasema amwaminie Mungu. Imesema aaminie. Ndio maana kuna watu ambao wanamwamini Mungu wa nani? Mungu wa nini? Wa ng'ombe. Na wana mafanikio kushinda, sio hivyo? Na kuna watu ambao hawaamini Mungu yupo, ila wana mafanikio. Sio hivyo? Kwa sababu wanaamini katika ndoto zao. Kwa hiyo formula ya mafanikio ni kwamba unaamini katika ndoto yako. Unaiaminije sana ndoto yako? Imani ni nini sasa? Ndio tuijue. Imani ni nini? Sasa tunataka tuamini. Okay, imani. Sasa imani ndio nini sasa? Sababu nikisema imani watu wengi hawaelewi. Hebu tusome imani ni nini? Nani anaweza kanisomea? Hii sehemu inaitwa Waebrania. Nani anaweza kusomea?
Waebrania 2 inasema, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. 3 inasema kwamba kwa imani kutofahamu ya kuwa
Waebrania 1 mpaka 3. 11 1 mpaka 3.
11 mpaka 3.
11 1 mpaka 3.
1 mpaka 3. Tunasoma 11. Basi imani
Yeah. Twende.
ndio. Basi imani ni kuwa hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo
Yatarajiwayo. Ya mambo yasiyoonekana. Naomba nirudie. Imesema kila kitu kinawezekana kwa amini, sio hivyo? Lakini imani ni nini? Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kumbe ukiwa una uhakika wa mambo yatarajiwayo, wewe unatarajia nini? Mimi natarajia kuingiza milioni 23 kwa mwezi. Natarajia kumpeleka mama yangu kuiji Maka. Natarajia ni mambo yasiyoonekana na ni bayana. Ninaona kabla haijatokea, ndio maana kuwa na imani. Naonaje? Nimeandika njozi yangu kwenye kibao, naisoma kama maji kabla haijatokea. Maana najiona nimevaa suti na naimba kila siku na namshukuru Mungu nimevaa suti kabla sijavaa suti, kwa sababu ndio nakuza imani yangu. Ndio imani. Maanake ukijua wewe ni mtu ambaye unaishi sasa hivi, kama wewe jamaa unajiona ulivyo hivi, unajiona hivyo ulivyo. Maanake kwa sababu mimi mchovu bana, mimi sijasoma, wewe una imani. Maanake huoni mbele. Sababu imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unipata ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Yaani unatarajia nini katika maisha yako? That is very important. Ukisema hivi, wewe unajionaje mwaka kesho? Kipato chako kitakuwaje? Ah bana, mimi hata sijui, tunajitahidi hivyo hivyo, maana wewe una imani. Ukiwa unataka kusema hivi bana, mimi mwaka kesho nitakuwa naingiza milioni 2 kwa mwezi. Maana jamaa ana imani. Maana Mungu anafanya kazi na watu wanaoamini.
Yes.
Watu ambao wanaweza kuiona kesho yao leo.
Yako kwenye kibao unaisoma kama maji. Umenipata? Lakini hiyo imani unaitengenezaje? Imani unaitengenezaje? Sababu imani ni bayana, umenipata? Ya mambo yatarajiwayo. Umenipata? Ni hakika ya mambo yasiyoonekana. Maana tunabidi tuishi kesho yetu leo. Maana inabidi wewe ujione leo na mafanikio na unasema leo na mafanikio. Ndio maana unapoandika ndoto yako unaiandika katika wakati uliopo, sio ujao, sasa hivi. Kwa sababu imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo na hakika ya mambo yasiyoonekana. Kwa mimi najiona sasa hivi na mafanikio, kabla sijaona mafanikio, najiona sasa hivi na mafanikio. Ndio maana ya kuwa na imani. Sio nimepata pointi yangu, lakini imani inakujaje? Ah, twende sasa. Mtu anisomee pale hapa Warumi 10:17.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia maneno
Sasa uja kwa ya Mungu. Neno la Mungu limesema nini? Tunarudi pale pale kwamba yoyote yawezekana kwa yote aaminiye. Neno la Mungu linasema hivyo. Imani inakuja kusikia, manake unasikia kila siku unajiambia, mimi kipato changu ni milioni 10 kwa mwezi. Mimi kipato changu ni milioni 10 kwa mwezi. Ukisema kwa muda mrefu unaamini. Ndio maana Mungu akasema kwamba iandike ndoto yako uisome kama maji. Maanake ukifanya hivyo kwa muda mrefu unasikia. Ndio maana ndoto yako unatakiwa uisome kwa sauti kila siku. Na kama ndoto yako ni kubwa sana, unatakiwa uisome kwa sauti kila siku mara 100, 500 huko sio kusoma ndoto yako. Unaposoma ndoto yako, unapoisikia na kuiambia kila siku, maana yake unaamini zaidi. Maana yake unaishi leo kesho. Sio, unaelewa jamani? Haya, neno la Mungu linasema nini? Okay? Nani anasomea Mithali? Sababu imani kwa kusikia, kusikia kuja kwa neno la nini? La Mungu. Umeipata? Mithali 23:7. Inasemaje?
Mithali 20 na 7.
Inasemaje? 23:7. Mithali 23:7. Mabi. Ipo hiyo? Inasema 23:7. Au mabi umeomba? Hapa.
Soma.
Soma.
Maana aonavyo nafsini mwake.
Rudia.
Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Maana aonavyo mtu, hamna mtu hapo.
Hajasema.
Ah, okay. Maana aonavyo nafsini mwake ndio alivyo. Maana aonavyo mtu na nafsini mwake ndio alivyo. Yaani maana yake hivi, as the man thinketh in his heart so is he. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndio neno la Mungu linasema. Hawajasema hivi, amuonavyo mtu aonavyo mtu na baba yake ndio alivyo. Akuonavyo rafiki yako ndio ulivyo. Akuonavyo mama yako ndio ulivyo. Ujionavyo wewe ndio ulivyo. Maanake kama wewe tunakuona huna mafanikio sasa hivi, wanakusema unapoteza muda, unasema umelostika, hiyo haikusaidii kwa sababu hauko hivyo. Ila wewe ukijiona kwamba wewe unapoteza muda, ndio wewe ndio ulivyo sasa. Maana yake ukianza kujiambia ndoto yako, utajiona wewe kwamba una mafanikio. Maanake wewe ndio ulivyo. Maanake inabidi mafanikio hayana haja, inabidi aje kwako tu, kwa sababu umeshajiona hivyo. Maana kitu cha kwanza cha kufanikiwa katika maisha yako ni kujibadilisha wewe unapojiona, kwa kujiambia maneno ambayo unataka wewe uwe, kwa kujiambia vitu unavyovihitaji, kwa sababu imani yako inatengenezeka. Ukijiona hivyo unakuwa. Ndio maana sasa hivi kama unataka kuingiza milioni 1, anza kujiona mtu ambaye anaingiza milioni 1. Unajionaje mtu anaingiza milioni 1? Unaweka, unajiambia kila siku, nina furaha namshukuru Mungu, kipato changu ni milioni 1 kwa mwezi. Nina furaha namshukuru Mungu, kipato changu ni milioni 1 kwa mwezi. Unafikiria hiyo milioni 1 nikipata nafanya nini? Napanga nyumba ya 200,000 kwa mwezi. Unaandika pale. Na furaha namshukuru Mungu, miezi mitatu kuanzia leo ninaishi kwenye nyumba ya 200,000 kwa mwezi, nimelipia miezi 6. Umenipata? Unajiona. Maana yake automatic utakuwa unabadilisha unavyojiona. Mimi najiona, mimi sio hivi. Mimi sio hivi, mimi sio hivi. Maana yake unapata kile unachokitaka katika maisha. Ndio hiyo ndio formula ya mafanikio. Na hii imeandikwa kwenye Biblia. Ndio maana haijalishi wewe ni mtu aina gani. Ndio maana mafanikio kule nje, aidha unamwamini Mungu au humwamini Mungu kwenye watu wengi ambao ni wacha Mungu, hapo ndio wanapopotea. Wanadhani Mungu anatakiwa awape mafanikio. Kwamba Mungu naomba unisaidie nipate wateja. Mungu hatoi kazi yako. Kwa sababu formula ya kupata wateja ni kwamba wewe unaamini watu wazuri wanakuja katika maisha yako, inatokea. Unapata point yangu? Maana yake una uwezo mkubwa ndani yako. Unapata point yangu? Ndio maana jamani, lazima uandike malengo yako chini, lazima uone picha yako, lazima ujiambie, kwa sababu formula za mafanikio zinasema sio kwenye Biblia tu, huko duniani ni kweli ndio hivyo ilivyo. Na ndio maana wewe ukiamua leo kufanikiwa leo unaweza kufanikiwa. Ila inabidi ujione yule kabla hajatokea. Oh, haleluya.